Movie yetu inaanzia katika gadeni fulani hapa. Kuna huyu dada anakula chakula chake taratibu, na mara baada ya kushiba anaamka anaenda kwenye dustbin anakitupa kile chakula, na haishi kutupa chakula pekee, anatupa mpaka pete yake ya uchumba aliyokuwa nayo kidoleni. Na kabla hajafika mbali, kuna maskini mmoja anakuja anachukua kile chakula alichokuwa ametupa, anaanza kukila. Dada anashangaa, anakuja anampatia hela, anamwambia usile hicho chakula, lakini yule maskini anakataa, anamuuliza kwa nini unataka kunisaidia? Ah, ni kwa sababu nimeona unakula chakula kichafu. Na kwa kuwa maskini jeuri ni msemo tu, anakubali kuipokea ile hela. Alafu huyu dada anamwaga, anaondoka zake. Huyu maskini anaitwa Jose. Sasa akiwa amemaliza kula anatupa hiyo karatasi iliyokuwa na hicho chakula, mara anaiona ile pete, anaichukua anasema, hii pete ya dhahabu hii. Huyu dada itakuwa ameidondosha bahati mbaya, na haraka haraka anamkimbilia ili ampe pete yake, lakini anafika akiwa amechelewa, na huyo dada ndio hivyo ameshaondoka. Kwa hiyo anabaki anapiga hesabu za kumpata huyo mdada. Huku pia huyu mdada taratibu ameshafika zake mjini. Huku mjini amekuja kuwatafuta wa vijana wa vijiweni wakamfanyie kazi. Hivyo anashuka kwenye gari yake kwenda kuongea nao. Anaanza mazungumzo nao, lakini kabla hawajakubali yule Jose anakuwa ameshafika hapa. Na kwa kuwa huyu dada anajua kabisa hana kazi, anaamua kumchagua. Hao wauni wanabaki wanajiuliza, yani ni wa mwisho kuingia alafu wa kwanza kupata kazi? Ah, hii sio haki kabisa. Jose na huyu bibie pia wanaingia kwenye gari, wanaanza mazungumzo. Ninahitaji nikakupatie kazi. Sio kazi nzuri sana, lakini naamini itakusaidia kuweza kumudu haya maisha. Jose naye anaichomoa ile pete, anamuonyesha. Hii pete yako uliangusha bahati mbaya kwenye dumu la taka. Lakini dada anasema hiyo pete haina thamani tena kwa sababu aliyenivalisha ndio hivyo ameshanisaliti. Anaichukua, anaamua kuitupa kwa sababu haina thamani tena. Na hao wanaondoka kuelekea anakopelekwa Jose akafanye kazi. Mara tu wanapoondoka, anaingia mdada fulani hapa, anawauliza hao wauni, mmeshamuona huyu? Ndiyo tumeshamuona, lakini si unajua tena. Ah, na kwa kuwa mjini cha bure ni salamu tu. Huyu dada anachomoa hela anawapatia. Hawa nao wanaipokea ile hela, wanamuelekeza walikoelekea amfate huko huko. Sasa huku Jose na huyu mdada wamefika walikokuwa wanaenda. Huyu dada kumbe ni milionea bana, anajenga bonge la gorofa hilo. Anaingia na Jose hapa, anaanza kumpa utaratibu. Ah, kazi yenyewe ninahitaji huo unanifanyia usafi kwenye hili jengo. Unaweza kuifanya hiyo kazi? Ah, ndiyo ninaweza, wala usiwe na wasiwasi. Anamwelekeza mazingira, Jose anaanza kazi. Sasa kipindi huyu dada bado anapiga hesabu zake mbili tatu, anaingia huyo mchumba wake anaitwa Paul. Paul, nimeshasema sitaki kukuona. Wewe si uliamua kunichiti, si uliamua kumbusu mdomoni bila aibu, niliwaona. Paul ni haraka haraka kuomba msamaha, nisamee, ni kweli nilifanya lakini ilikuwa ni kosa, sitarudia tena, mimi nakupenda. Lakini huyu dada anakasirika, anaenda anaangukia toroli. Huyu jamaa naye ni mbabe mbabe fulani hivi. Anaanza kumkoromea Jose. Jose anamwomba msamaha, samahani, ni bahati mbaya, sikudhamiria hicho nilichokifanya. Anamfukuza Jose kazi, sitaki kuona kwenye hili jengo. Lakini huyu dada anamwambia, pengine labda umesahau huu mradi ni wa kwetu wote, tumechanga hela. Mimi sikutaki tena kwenye huu mradi. Sasa Paul anakasirika, anamwambia, sasa kama unataka kwenye huu mradi nirudishie hela zangu nikuache salama, au la sivyo turudiane. Sasa wewe mwenyewe utachagua. Lakini huyu dada anang'ang'ania swala la kurudiana mimi na wewe, basi nimeshaamua. Lakini jamaa analazimisha kwamba nirudishie basi pesa zangu na ninazitaka kesho, kesho bila kuchelewa. Ole wako nisizikute kesho. Mara baada ya Paul kuondoka, Jose anateka advantage ya kumbembeleza huyu mdada. Si unajua mkaka na mdada tena wakikutana. Na kipindi bado anaongea huku nje anafika yule mdada anayemtafuta Jose. Anaita, Jose! Na hiyo sauti inawafikia. Kuna mtu anakuita huko nje, atakuwa ni nani? Ah, ngoja nishuke nikaangalie. Anafika anamkuta huyu mdada. Sasa huyu mdada ni mke wa Jose na amekuja kudai talaka. Na kwenye hiyo talaka mojawapo ya shati anataka nyumba. Kumbe huyu Jose hakuwa maskini, isipokuwa ni mtu ambaye uchumi wake ulivurugika akajikuta katika hali ngumu ghafla. Anamwambia mke wake, hata kama nina hali ngumu ndio uchukue nyumba. Mimi siwezi nikaishi na mwanaume takataka kama wewe, na unafanya hadi shughuli za ujenzi. Kipindi hicho yule mdada naye amesogea asikie mazungumzo yao. Anasikia mke wake anavyomtusi matusi makubwa makubwa jamaa. Anaona isiwe tabu. Anasogea kwa Jose, anajifanya ni mpenzi wa Jose. He, ndio umepata mwanamke mwingine? Ndiyo, na haikuhusu. Sasa wewe una hela gani? Mwanamke huyu si atakukimbia kesho na kesho kutwa tu. Mimi si ndio nilikuwa nasababisha unaonekana mwanaume? Nataka hiyo nyumba na hakikisha kesho unakuja kusaini talaka bila kuchelewa, uje kwa wakili. Baada ya kuondoka huyu bosi wake anamuuliza, ina maana kumbe ulikuwaga na maisha mazuri tu? Ya, ila baada ya biashara zangu kuporomoka nimekuja kugundua mke wangu ana tamaa sana na kuna miradi fulani niliiwekeza sitaki kabisa aijue. Baada ya kumsimulia huyu bosi anamtia moyo na kumfariji. Sasa leo ni siku ya pili yake. Jose yuko kazini taratibu anafuatilia ishu fulani aliyokuwa anaisikilizia kwenye simu. Na mara bosi anaingia. Jose alikuwa amemletea kaua fulani hivi. Anamchangamkia bosi wake. Kumbe bosi naye hakuja kizembe, alimletea kazawadi fulani hivi Jose. Oh, umeniletea zawadi?
Jose anaipokea ile zawadi, wanaendelea kupiga stori mbili tatu pale. Kipindi bado wanapiga stori, simu inaita, ni mke wake yule, anaipokea. Wewe utafika saa ngapi kwa wakili hapa tusaini hizi talaka? Nimesema njoo sasa hivi. Na simu inakatwa. Kumbe Jose alikuwa amesahau kuwa siku hiyo ilikuwa inatakiwa aende akasaini ile pepa ya talaka. Na mara message nyingine inaingia kwenye simu hapa. Yaani ile issue ambayo Jose alikuwa anaisikilizia imetiki bana. Basi jamaa ana furaha huyo, anatamani hadi aruke yani. Bosi anamuuliza umepatwa na nini, jua au mwezi? Ah, yani we subiri, ngoja nikasaini talaka kwanza alafu nitakwambia. Bosi wake anamsindikiza mpaka kwenye ofisi ya wakili. Wanafika, anamwambia nisubiri hapa nakuja. Anaenda. Kwa hiyo umesema unataka kabisa nyumba? Ndiyo mimi nataka nyumba. Haya, chukua. Jamaa anadondosha saini pale. Mwanamke anachekelea jinsi atakavyomiliki hiyo nyumba kiulaini. Jamaa anamka zake huyo, anaondoka. Yaani hadi mwanamke anashangaa, mbona ameiachia hii nyumba kiulaini sana? Sasa kipindi wanaondoka, huyu bosi akaamua kumuuliza tena, hivi ni nini kilichokuwa kinakufanya ufurahi vile? Mbona una furaha furaha hivi? Yani hata sikuelewi. Ah, nitakwambia lakini sio hapa, turudi kwanza kule ofisini. Hao wanaondoka. Sasa wanafika huku mjengoni, bosi anamwambia bosi wake, kuanzia leo mimi nitakuwa sifanyi kazi hapa tena. Hadi bosi akashtuka, kwa nini? Lakini kabla hajamwambia, Po amefika kuchukua hela zake, si alimwahidi atakuja leo? Basi Jose anawapisha ili waongee. Anamwambia nimefuata hela zangu hapa na sio story, siwezi kukusamehe kabisa hilo deni. Lakini huyu bibi anamwambia aje siku nyingine, kwa sababu muda huo hana hiyo pesa ambayo jamaa anaitaka. Huyu jamaa anamwambia huna pesa, sasa kama huna pesa mimi nifanyeje? Ila ili nikuongezee siku, kubali ulale na mimi siku moja, alafu nitakuongezea siku mbili uweze kunitafutia hela zangu. Bibi anamkata kibao, hebu jiheshimu, unafikiri mimi ni cheap kiasi hicho? Jose naye kusikia kuna fujo akafika. Kuna nini kinaendelea hapa? Ila isiwe tabu, unamdai shilingi ngapi? Hebu acha upuuzi, hizi ni ishu za matajiri, we maskini unaingiliaje? Unamdai shingapi? Namdai milioni 60. Na milioni 60 tu. Nitajie benki ya akaunti. Benki ya akaunti? Sasa anatajia hiyo benki ya akaunti. Yaani hadi huyu jamaa haamini kama hizo pesa zinaweza kupatikana. Anamuingizia Po hiyo pesa, afu anamwambia iangalie. Nini? Yaani wewe unaweza kupata hiyo hela? Kweli bana, anaangalia kwenye simu yake, anakuta milioni 60 imeingia. Yaani haamini huyu maskini anawezaje kuipata hii hela? Hiyo ni pesa ndefu bana. Sasa huyu Po anamuonya huyu mdada kwamba haiwezekani ukutane na mtu tu kirahisi alafu akulipie deni kubwa namna hiyo. Hiyo sio kawaida. Huyo mtu sio mtu mzuri, na kuhakikishia kuwa utajuta, na kuhakikishia kuwa makini. Oho bwana, umeshalipwa hela zako, si uondoke? Mimi nakuhakikishia kuwa utajuta, we jifanye tu umekuwa mjanja. Jamaa anaondoka. We Jose, usiniambie unafanya dili haramu. Umewezaje kupata hela nyingi kiasi hicho? Unauza madawa ya kulevya? Ah, hapana, mimi niliwekeza tu kwenye kampuni fulani ya forex na Mungu ni mkubwa, dili limetiki, tena limetiki leo hii. Ndio maana hata unaona muda ule sikukwambia nilitaka tujaze kwanza ile fomu ya talaka niwe huru, ndio ili jambo niliweke wazi kwa mtu yoyote yule. Sasa mimi nitawezaje kukulipa deni lako? Usiwaze, nachohitaji ni kitu kimoja tu, wewe unanivutia sana, kubali tutoke out leo, alafu habari ya hilo deni nitakuwa nimelifuta. Na hivyo ndivyo mapenzi yalivyoanza kati yao. Alafu wanaondoka wanaenda kwenye mtoko wao namna hiyo. Labda nikuulize, unaweza ukatoa milioni 60 leo kwa mwanamke ambaye ulikutana naye jana tu? Hebu niambie kwenye comment, lakini usisahau kulike na kusubscribe.